فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. صدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مر الغلام في جانب قصر جبار حجاج ابن يوسف الثقفي. Alipita kijana mdogo kabisa pembeni ya kasri la mfalme mmoja Jabbarun Anida, mfalme muovu anayeitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Na huyu Hajjaj ni mfalme ambaye alikuwa ni Muislamu, hafidha likitabillah, amekihifadhi hasa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, chote kakihifadhi, lakini tamaa yake ni kupenda madaraka, anapenda uongozi. Na Mtume alimwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh ibn Jabal, inni wallahi la uhibbuk la tahras anil imara, mimi ninakupenda ewe kijana wangu Muadh ibn Jabal, usiwe na pupa, acha kuharakia, acha kuyawania madaraka, kwa sababu yanaila na huenda yakakufedhehesha baadaye. Sasa huyu mfalme aliwaua viongozi wengi, aliwaua masahaba wa Mtume na tabi'in wakubwa. Kamuua Abdullah ibn Zubair, mtoto wa Zubair ibn Awwam, mtoto wa Asma binti Abi Bakr as-Siddiq, mjukuu wa Abu Bakr as-Siddiq, Abdullah ibn Zubair. Kamua mwanachuoni mkubwa katika umma Said ibn Jubair. Na alipokufa Said ibn Jubair, alipokuja kusomwa historia yake na kijana Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, Imam Shafi, alipoisoma hasa historia ya huyu bwana anaitwa Said ibn Amir al-Jumahi, alikuja akamaliza maneno akasema, mata Saidun wa nahnu atshanan biilmihi, amekufa Said ibn Amir, Said ibn al-Jubair amekufa, na kwa hakika sisi tuna kiu bado ya elimu yake. Amekufa, hazina kubwa ya elimu ameiacha. Kwa hiyo nahnu atshanan biilmi Said, bado tuna kiu ya elimu ya yule Said. Kwa hiyo waliuliwa na huyu bwana anaitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Basi alimuona kijana anapita pembeni ya kasri lake akiwa yeye yuko juu ya jumba lake. Fadaahu, akamwita yule kijana, taali ya ghulam, njoo kijana huko juu. Fajaa alghulam wa ma'ahu harisa, Akaja kijana yule pembeni mwake akiwa na askari wawili wanamuongoza. Hajjaji akamuuliza, ila aina turid, unakwenda wapi kijana? Faqala ila hifdhi alquran, nakwenda mahala ambapo Qur'ani imehifadhiwa. Faqala Hajjaji li ghulam, atahfadhu kitab Allah, ina maana unahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu wewe? Faqala alghulamu la, hapana, lastu ana hafidhu alquran bal hafidhu alquran huwa Allah. Hapana, mimi si hifadhi Qur'an, si nilohifadhi Qur'an, bali aliyehifadhi Qur'ani ni Allah peke yake, ndio aliyehifadhi Qur'an. Fasalahu, akamuuliza tena, ajama'ta alquran, basi umeikusanya Qur'an? Faqala alghulamu la, wallahi laqad jama'tuhu Abi Bakr as-Siddiq, lastu ana ajma'u alquran, sio mimi niliyoikusanya Qur'ani, aliyekusanya Qur'ani ni Abu Bakr as-Siddiq khalifata Rasulillah. Faqala lahu Hajjaj akaendelea kumuuliza, atastadhharta alquran, ay ataj'alu alqur'ani baina dhahrik, umeibeba Qur'ani mgongoni mwako? Faqala alghulamu la, inni a'udhu billahi an aj'ala alqur'ana baina dhahri, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kuijalia Qur'ani kuwa nyuma ya mgongo wangu, sijaiweka Qur'ani nyuma mgongo wangu. Faqala Hajjaj, ayu shay'in as'aluk, kitu gani basi nikuulize mimi wewe? Faqala alghulamu li Hajjaj, kijana akamwambia Hajjaj, alla aqul aw aita alquran, hivi usemi unaipitia Qur'an? Faqala Hajjaj li ghulam, aw aita alquran, unaipitia Qur'an? Faqala alghulam na'am, au aitu alquran. Iqra alayya, basi nisomee mimi aya katika miongoni mwa aya za Qur'an. Faqara lahu walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Aya tafsiri yake, walladhina kafuru, na wale ambao wanakufuru, lahum naru jahannam, watapata moto wa jahannam, la yuqda alaihim fayamutu, hawatakuwa hai katika moto huo wala hawatakufa. La yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatapunguziwa adhabu ya moto huo. Kadhalika jazaa'u kulli nafur, kadhalika najzi kulla kafur, hiyo ndo itakuwa malipo ya kila mwenye kukufuru. Faqala Hajjaj li ghulam, atuhaddiduni, unanisomea aya za mkazo? Iqra alayya ayatun tabshir, hebu nisomee aya zenye kuleta bishara, usinisomee aya zenye kuleta misisitizo, mikazo na watu walioingia motoni. Faqara lahu, kijana akamsomea, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yakhrujuna fi dinillahi afwaja. Amma yaqulu Allah ta'ala fi al-Qur'an wa ra'aita an-nasa yakhrujuna am yadkhuluna, hivi Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani wanatoka watu, yakhrujuna, wanatoka, am yadkhuluna, au wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afwaja, makundi kwa makundi. Faqala al-ghulamu li Hajjaj wa huwa alladhi yuridu an yulaqina lahu ma fa'ala ma Ma asnaa min umurihi qabihan wal khabith. Kijana anachotaka kumuonesha yule mfalme Hajjaj ya kwamba wewe ni mfalme dhalim, mfalme muovu. Akamsomea akamwambia Mwenyezi Mungu kasema katika Qur'an, yadkhulun walakinna kanu yadkhuluna almuslimuna fi dinillahi fi asri rasulillahi afwajan wa asbahu yakhrujuna fi asrika afwajan. Walikuwa wakati wa mtume watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Lakini wakati wako wewe Hajjaj wamekuwa wanatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Subhanallah. Wa asbahu alana fi asrina, na hayo hayo yamepambauka leo katika ulimwengu wetu. Yakhrujuna an-nasa fi dinillahi afwajan, wanatoka watu katika dini za Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu Uislamu, makundi kwa makundi. Kila kukicha watu wanakimbia katika dini ya Uislamu makundi kwa makundi mengine. Allah tusallim salama, ili tuishikilie dini yake iende kusimama, ili tukapate pepo yake kesho kiyama. Leo biidhnillahi taala sanantaliqu maa hadaratikum ila tafsir alquran au ila qisas alquran. Leo tutakwenda katika visa vya Quran kama ilivyo ada. Ilikuwa kuna bakia ndogo ya kisa cha hijra ya Mtume kutoka zake Makka kuelekea zake Madina, lakini naona itachukua muda tuwe tunazungumza tu hijra ya Mtume. Allah akitupa tawfiq, masala mengine ya safari yake tutaelezana mbele ya safari kwa kadri ya Imam atakaponi idhni mimi kuwepo hapa insha Allah. Turudi katika maudhui yetu hasa ambayo hiyo ndio inotufanya sisi tukutane katika msikiti huu, ni tafsiri au ni qasas za Qur'an, visa vile vilivyozungumzwa ndani ya Qur'an. Huenda ukaambulia kujua jambo kupitia haya tunayoyasoma, na kusoma kwetu huku tumeamua tubaki msikitini, na mkanichagua kwa heshima zenu na kwa tawadhu yangu, unyenyekevu wangu, nikapokea idhni hiyo na kubaki ili tuendelee kufahamishana yale masala mbalimbali katika hiyo dini ya Allah. Kwa sababu Mtume anasema katika Qur'an, katika hadithi yake, ma jalasa qaumun fil masjid, hawakai watu msikitini, yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, alafu wanafunzana yaliyomo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, illa nazalat alayhimus sakina, mwanzo wanapata utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, pili wanazungukwa na rehma, wa haffatuhumul malaika, malaika wanazunguka, wa dhakarahumullahu fi man indahu, kisha Mwenyezi Mungu anamtaja kila mmoja kwa jina lake, alafu anawaambia malaika wake, madha yafalun, wanafanya nini wale mabwana pale chini? Malaika wanasema yuridun afwa mink, wanataka kutoka kwako msamaha. Mwenyezi Mungu anasema ishhadu anni qad ghafartu lahum, shuhudieni malaika wangu nimewasamehe nyie wale. Kwa sisi tumeamua tubaki hapa ili tupate msamaha wa Allah, rehma zake zituteremkie, majina yetu sisi yatajwe huko mbele ya malaika. Na ndio Mtume alisema katika hadithi yake, man dhakarani fil mala'i khairun minhu fil mala'i dhakartuhu fil mala'i khairun minhu. Naam, yule atakayenitamka mimi mbele za watu, Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, yule atakayenitamka mimi mbele za watu, basi nitamtaja yeye mbele ya walio bora zaidi. Sasa sisi tunamtamka Allah mbele yenu na tunataraji nyinyi na sisi tukatamkwe mbele ya viumbe walio bora kuliko sisi. Watukufu wa Islamu, safari ndo ile ile bado ya tafsir au ya qisas za Qur'an. Inna Musa qama khatiban fi bani Israil. Mmoja katika masiku Musa alisimama akiwahutubia watu wa wana wa Bani Israil. Alisimama anatoa khutba. Bila shaka la yaqumu al-khatibu ala manbari au ala qaumin illa walahu al-ilm.
Inasema ya kwamba hasimami mtu khatib katika sehemu isipokuwa mtu huyo ana japo elimu ya kuweza kuifahamisha mbele ya wale anaowasimamia mbele yake. Na ndio maana yule mwanachuoni aliyesema alilmu alamalu bihi ad-da'watu ilay, kwanza uwe na elimu ifanye kazi alafu ilinganie. Kwa hiyo hasimami khatibu yoyote isipokuwa ana elimu japo ndogo ya kuwaeleza watu elimu ile. Basi na Musa alisimama, wa huwa a'lamu nnasu yawma idhin, na siku hiyo yeye ndo alikuwa ni mtu bora mwenye kujua zaidi, na kwa kuwa alikuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi qama khatiban fi bani Israil, alisimama akiwa ni mwenye kuhutubu kwa wana wa Bani Israil. Baada ya khutba aliyoitoa Nabii Musa, akamjia mtu fasuila, pakaulizwa, ayu nnasi a'lamu ya Musa, hivi kuna mtu mwingine anayejua nani hasa katika huu ulimwengu anayejua kukuliko wewe Musa? Yani aliyepinda, aliyezidi kujua katika ilmu, aliyekushinda katika elimu. Ayu nnasi a'lam, hivi ni mtu nani anajua zaidi? Musa akasema ana. Subhanallah, mimi ndo ninajua zaidi. Unaonaje unaingia katika darasa halafu unauliza katika lile darasa, hivi humu darasani nani hodari wenu? Yupo mtu hodari kweli, lakini akajiinua akasema mimi hapa ninajua, mimi ndio hodari wa hili darasa. Kitendo hichi Allah huwa kinamkasirisha. Inasemwa fa'ataba Allahu alayhi, akamlaumu Mwenyezi Mungu Musa, idha lam yarudda ilayhi alilm, hakupaswa Musa kufanya kitendo hicho, kwamba nani anajua zaidi, halafu Musa akasema ana, mimi ndio mwenye kujua zaidi kuliko watu wote. Faauha Allahu ila Musa, Mwenyezi Mungu akampa wahi Musa akamwambia, ya Musa, ewe Musa, inna li abidan bimajma'a albahraini huwa a'lamu minka, mimi nina mja katika mkusanyiko wa bahari mbili huko, nina mja huwa a'lamu minka, anajua zaidi kuliko wewe. Si unasema unajua Musa? Basi mimi ujue kwamba nyuma yangu huku hujui jambo hilo wewe, yuko mtu anajua kukushinda wewe, na anapatikana katika mkusanyiko wa bahari mbili zilipokutana bahari mbili. Subhanallah. Musa akamuuliza Mola wake, ya Rabbi fakaifa li bihi, naweza kumfikiaje mtu huyo? Nawezaje kumfikia? Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, Musa, ta'khudh ma'aka hutan, chukua samaki aliyekuwa tayari kashapikwa, fataj'alahu fil miktal, kisha muingize katika kikapu, fahaithuma fukitta hutan fahuwa thamma, mahala utakapomkosa huyu samaki akikukimbia huyu, ndipo hapo sehemu ambapo utamkuta huyo mtu niliyekuagiza umwendee. Subhanallah, inafikia wakati katika ulimwengu wetu watu wanajifakharisha kwa elimu, wanajiinua kwa elimu zao. Musa alichukua makosa ya kusema katika hii ardhi hakuna mwenye kujua zaidi ya mimi, hakuna hasa aliyenizidi mimi katika ilmu. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia, wa fauka kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mwenye kusema ana elimu kuna mwingine ana elimu zaidi kuliko yeye. Allahu akbar. Musa akaambiwa na Mola wake, ta'khudh ma'aka hutan fataj'alahu fi miktal fahaithuma fuqidta hut fadhalik fahuwa thamma, nenda Musa huko utakutana na mtu mahala fulani, hapo ndipo hapo huyo mtu utakutana naye katika masala ya ilmu. Sayyidina Musa fa akhadha hut, akamchukua samaki vizuri aliyepikwa tayari, faja'alahu bimiktal, akamuingiza katika kikapu kama ilivyo ada alivyoagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma intalaq, kisha Musa akatoka.
Wantalaqa ma'ahu, kisha akatoka naye Sayyidina Musa. Fatahu Yusha ibn Nun, kijana wake mmoja anaitwa Yusha ibn Nun alayhi salatu wassalam. Kijana wake mara nyingi yuko naye, na kijana huyu inasema baadaye alikuja akawa ni mtume, akaja kuwa ni nabii. Naam, sio mtume, akaja akawa ni nabii wa Allah baada ya kufa Nabii Musa pamoja na kufa Harun, akatawala yeye katika ardhi kuwa kama ni nabii Yusha ibn Nun alayhi salatu wassalam. Akatoka naye akamwambia, wa idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn au amdiya huqba. Kijana wangu nakwambia, la abrahu, situacha mimi, situacha kwenda, la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn, mpaka nifike katika sehemu iliyokutana bahari mbili. Hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdhi huquba, au nitembee mimi kwa muda wa karne. Huquba, ulama wanasema huquba maana yake ni 80 au 80 sanatan au 60 sanatan, miaka 60 au miaka 80 kwa makadirio, ikhtilafu ulama, ndio maana ya huquba. Lakini katika tafsiri ya Abdallah Saleh Al-Farsi, yeye anasema huquba maana yake ni takriban karne nzima, miaka 100. Basi anamwambia kijana wake, la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain, situacha kwenda mimi mpaka nifike katika mkusanyiko wa bahari mbili, au zilipokutana bahari mbili, au amdhu ya huquba, au nitembee kwa muda wa karne. Subhanallah. Wakatoka ni kijana wake. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, wakafika katika ile sehemu ambayo Musa aliagizwa hapo kufika. Anasema falamma ataya, walipofika katika sehemu as-sakhra, kuna ulima tu. As-sakhra ulima, sha'bun bonde, as-sakhra ulima. Wadaa ruusahuma fanama, wakaegemea katika ile sehemu ya ulima wakalala Musa pamoja na yule kijana wake Yusha ibn Nun. Lakini Yusha ibn Nun alikuwa baina an-naum, alikuwa baina ya usingizi wal istiqadh, pamoja na kuwa macho, yani yuko macho halafu kalala, lakini inaonekana kwamba hakuwa mwenye kulala kabisa. Basi Yusha ibn Nun kwa kitendo chake kile, wataraba alhuti fi almiktal, yule samaki akatikisa lile kapu akatoka, wa kharaja minhu, akawakimbia. Thumma saqata fil bahri, kisha kazamia baharini huko yule samaki. Na anaona Yusha ibn Nun anaona kabisa yale matendo, lakini akimwangalia Musa, Musa kalala, si adabu kumwamsha. Asa akiamka nitampa habari ya yaliyotokea kwa samaki. Nasiya hutahuma fatakhadha sabilahu fil bahri saraba, akachukua njia yake yule samaki fil bahri saraba, huku akitengeneza alama katika ile njia anayopita yule samaki, namna anavyochupa chupa kurukia maji kule Majma' al-Bahrain, katika sehemu ya mkutano wa bahari mbili. Wenyewe maulama wanasema kwamba hapa ilikuwa ni Persian Gulf au ni sehemu za Red Sea au sehemu za Mediterranean Sea. Alhasil kwamba hapa pana ikhtilafu ulama ala hadha alqaul, kuna khilafu za maulama juu ya hii kauli. Ni sehemu za Persian Gulf, sehemu za mashariki ya ardhi huko, au sehemu za Red Sea katika Egypt, ardhi ile paliko bahari ya Nyekundu, au katika bahari ya Mediterranean Sea, ndipo mahala ambapo pana Majma' al-Bahrain, kuna mkutano wa bahari mbili. Kwa hiyo kuna akwali tofauti hapa za maulama na haikuthibiti ni sehemu gani. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndio mjuaji zaidi wa hapo. Yule samaki akiingia katika maji anatengeneza michirizi, alama ambazo alama hizo zinabadilika. Anasema Abdullah ibn Abbas, anasema hizo alama Fajaala hutan la yamassa shay'an illa yabasa. Yule samaki ikawa hapigi hatua, haendi, hagusi kitu isipokuwa kitu kile anachokigusa hugeuka kuwa yabisi, hata yakunu kasakhra, mpaka kinakuwa kitu kile kama vile jabali tu fulani linabadilika, linakuwa yabisi mpaka linajitengeneza kama buja zito kubwa au jiwe. Subhanallah. Abi Qatada naye akawa na kauli yake, anazungumza hapa, akasema Abi Qatada, huyu samaki huyu saraba min albarri hatta afdha ila albahri, yani saraba min albarri hatta afdha ila albahri thumma salaka fihi faja'ala la yasluku illa au hatta sara ma'un jamida. Sikiliza maneno anasema, saraba ila albarri, alifanya michirizi katika ardhi, hatta afdha ila albahri, mpaka kapiga mbizi katika maji, thumma salaka fi faja'ala la yasluku fihi tariqan hatta idha sara ma'un jamida. Vile alivyoingia ndani ya maji ikawa hawezi tena kutembea yule samaki, isipokuwa anavyotembea yale maji yanageuka kuwa ni magumu, yani maji yanageuka kuwa ni yabisi. Hii ndio ajabu ya huyu samaki. Falamma jawaza qala lifatahu. Sasa alipofika mbele kidogo, maana aliamka Nabiyullahi Musa. Baada ya kuamka Nabiyullahi Musa na yule kijana wake, wakaamua kuendelea na safari yao. Falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Anamwambia, hebu kijana wangu, naomba ulete tena chakula chetu. Atina ghadaana, lete chakula chetu. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, tumepata uchofu wa safari ya kutwa, tumetembea kutwa mpaka tumepambukiwa asubuhi leo, tumelala pale, hebu lete chakula hichi tule, tumepata na machofu. Anasema ulama mmoja, lam yajid Musa nasab hatta jawaza almakanu alladhi amara Allahu bihi. Musa hakupata machofu baada ya kuamka ile, wakaendelea kutembea na safari yao, yeye na kijana wake Yusha ibn Nuni. Na Yusha akashasahau tayari habari za samaki kupotea. Wakaendelea na safari yao mpaka kufika mbele, Musa ndo akapata machofu. Sasa ikabidi akae kitako ili aweze kumwambia kijana wake, tuletee chakula tule. Kijana ndo akakumbuka. Allahu akbar. Inanikumbusha wakati wa Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, alipowaambia watu wa gerezani, ya sahibai sijni aarbabun mutafarriquna khairun am illahu alwahidul qahhar. Kiacha aya hiyo, ya sahibai sijni amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fatakulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Mmoja kati ya nyinyi wawili, Yusuf anamwambia wale vijana walifungwa nao gerezani, atamnywesha mfalme wake pombe, mwingine watakuja ndege katika kichwa chake watakula mpaka atakufa. Hayo mambo tayari yashahukumiwa tayari. Akamwelekea yule kijana alladhi dhanna annahu naji, ataokoka minhuma, katika wale wawili, udhkurni inda rabbik, nitaje, nitaje. Hakumtaja, akamsahau kabisa, na aliyemsahulisha ni shaitani. Ndio katika aya wadhakara ba'da ummatin ana unabbiukum bitawilihi faarsilun. Baada ya muda miaka 7 imekatika, ndio akakumbuka kumbe kuna mtu gerezani kule ana uwezo kuitafsiri ndoto ya mfalme.
Basi huyu kijana naye alisahau. Baada ya safari kwenda mpaka Musa kuchoka, ndio Musa anamwambia lete chakula tule. Anasema qala araaita idh awaina ila sakhra fa inni nasitu lhut. Ona, wallahi tulipopita katika lile jabali au pale katika ulima tukapumzika, nilimsahau yule samaki. Fa inni nasitu lhut wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na si kwamba nimesahau tu, isipokuwa shaitani ndiye aliyenisahaulisha mimi juu ya haya mambo, kukukumbusha wewe Musa kwamba samaki jana usiku alichukua nafasi yake, alipiga mbizi baharini, alipata uhai. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, alichukua njia yake akaingia katika maji kwa ajabu ambayo sikupata kuiona. Inna Musa wa Yusha ibn Nun nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba wa anna hutan ittakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Mwanachuoni mmoja alikuwa anasema Musa na Yusha walimsahau samaki wao, akachukua samaki njia yake akitengeneza katika bari, yani katika sehemu ya bara, yani sehemu ya ardhi, akitengeneza michirizi, na alipoingia katika maji ilikuwa ni ajabu. Kwa sababu gani? Kana la yasluku fihi tariqan hatta sara ma'un jamida, ilikuwa hatengenezi njia samaki yule, isipokuwa njia anazotengeneza katika yale maji, maji yanageuka kuwa ni yabisi, kuwa magumu yale maji. Nimemsahau kule. Musa akamwambia qala dhalika ma kunna nabi, hapo ndipo nilipokuwa napataka mimi. Fartadda ala atharihima qasasa, wakarudi taratibu. Anasema farajaa yaqussani atharihima, wakarudi wanazifuata zile nyayo zao walizokwendea. Kwa hiyo wanazifuata nyayo mpaka wakafika pale. Sema hata intahiya ila sakhra, mpaka wakafika katika ile sehemu ambapo walikuwepo mwanzo, katika ile sehemu ya ulima walipolala, mpaka wakafika pale. Fawajada abidan musajjiyan bithaubin, wakampata mtu kajigubika maguo maguo, kakaa pale pale ambapo walikuwa wamekaa wao. Fasallama Musa alayhi, Musa akamsalimia. Sikiliza jawabu la yule bwana. Yule bwana akasema qala wa anna biardika salam, umenisalimia hivyo basi nitaitika salamu kama vile mnavyotoleana salamu katika miji yenu. Naam, tunaamini kwamba ukiacha salamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, salamu hii kila ardhi ina aina ya salamu zake. Kila ardhi ina aina ya salamu zake. Ukienda katika ardhi zetu ukiamkia salamu alaikum, kisha shikamoo au chichei, yani hizi ni salamu zetu. Ukija Afrika Mashariki hii au Tanzania bara na Tanzania visiwani, imeenea hii shikamoo au chichei. Ukienda katika sehemu za mikoa ndani huko kuna aina nyingine ya salamu. Ukifika kwanza unapigwa mabao ya uso alafu unagongwa kichwa, aina ya salamu hii. Ukifika katika nchi za Waingereza huko ukionyesha dole hivi, hapo yes, hii ni salamu. Lakini ukienda katika nchi fulani, sitaki kuitaja kwa jina, ukisema hivi ndo salamu, hivi ndo salamu. Wakati nchi za Uingereza ukisema hivi maana yake you are dead, wewe umekufa. Lakini katika hiyo nchi ninakwambia ni ukisema hivi ndo salamu, na ukinyosha hivi huamki kesho, ushakufa. Manake hivi manake ndo kifo. Nchi fulani za mwambaoni humu Afrika, ipo hapa hapa Afrika. Lakini ukifanya hivi ndo salamu, ukinyosha hivi sasa. Na Khidri au huyu bwana akamwambia wa anna bi ardhika salam, na wewe nakuitikia kwa ile salamu ya mji wako. Inaonyesha Khidri katika mji wake alikuwa ana aina yake ya salamu. Kwa hiyo alitofautisha baina ya salamu ya mji wa kwao na mji wa Musa. Allah anasema katika Qur'an, fawajada abidan min ibadina, akakutana na mja katika waja wetu, atainahu rahmatan min indina, tumempa rehma kutoka kwetu mja huyo.
Wa'allamnahu min ladunna ilma, kisha mja huyo si tu tumempa rehma, tukamjuza kwetu sisi ilmu ladunni, ilmu ya kujua mambo yaliyofichikana, ilmu ladunni. Na hii inanasibishwa na firasa. Firasa manake ni ule uoni wa kitu kabla hakijatokea, ni uoni. Kwa hiyo ni inaitwa firasa. Ladunna ilma, kutoka kwetu elimu ya kujua mambo mbalimbali na mengi. Ogopa sana watu wenye ilmu ladunni. Akaja akakwambia wewe unaonekana baadaye maisha yako yatakuwa ya tabu kweli kweli, na pengine tabu ile kuja ukaikuta kweli. Ilmu ladunni, anaweza kujua ghaib ya mambo. Sasa Musa yeye Allah kampa elimu ya dhahir. Khidri alipewa elimu ya ladunniyu, elimu ya batin, ya kujua mambo ya batin. Inna Musa kana lahu ilmu dhahir wa Hadir kana lahu ilmu albatin. Huyu ana elimu ya dhahir ya kuona mambo ya kawaida na akayabaini, lakini huyu mambo sio ya kawaida wala hayapo na akayabaini Hadir. Kwa sababu Musa alimuuliza man anta, we nani? Akamwambia ismi Hadir, mimi naitwa Hadir. Sasa nasikia kuna watoto fulani fulani wanaitwa Hidhri kwa dhaun dhal, sio hidhri bali ni dhadi ile Hidhri, kama tunapenda kuita hivyo, lakini mwenyewe alikuwa anajiita Hadir. Na ukisoma kitabu cha Ibn Kathir utakutana na hili neno wameandika al-Hadir. Sasa wale watoto wanaitwa Hidhri kidogo pakabadilishwe hapa kauli, kama ni labda ni jina hawakumkusudia Hidhri yule aliyekuwa alim Nabiyullah, kama hakumkusudia yule basi haina tatizo, lakini kwamba itakuwa na tatizo, maana Hidhri kama itakuwa ni herithi zile au vipi? Hadir jina hasa ni Hidhri, hilo ndo jina lenyewe. Ismi Hadir, mimi naitwa Hadir. Akamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ataituka lituallimani mimma ullimta rushda, nimekuja ili unifunze katika elimu Mwenyezi Mungu alikuongoza nayo. Kuna bwana mmoja ati alikuwa anadai ya kwamba huyu sio yule Musa wa Bani Israili, anadai huyu ni Musa katika Musa tu wa kawaida, kaenda tu pale, lakini sio yule Musa Nabiyullah, huyu ni mtu tu wa kawaida. Kauli hii ikajibiwa. Kuna mwanachuoni anaitwa Said ibn Jubair, niliyemtaja mara ya kwanza nikasema kauliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Huyu Said ibn Jubair ni mwanachuoni mkubwa aliyekuwepo katika zama za Tabi'in. Alimfuata Abdullah ibn Abbas, tarjuma wa Qur'ani Abdullah ibn Abbas, huyu ni sahaba wa Mtume. Alipomfuata akamwambia, ya Abdullah ibn Abbas, inna Nufal Bikaliyu, kuna bwana mmoja anaitwa Nufal Bikaliyu, yazumu anna Musa sahibu Hadir laisa Musa sahibu Bani Israil. Eti anasema yule bwana ya kwamba yule Musa aliyekuwa sahibu Hadir, yule rafiki wa Hadir aliyeandamana na Hadir, sio yule Musa aliyekuwa mtume wa wana wa Bani Israil. Sikiliza jawabu la mcha Mungu Abdullah ibn Abbas, akamwambia kadhaba aduwullah, kasema uongo huyo adui wa Mwenyezi Mungu. Angalia, huyu ndiyo yule yule Musa wa wana wa Bani Israil. Baada ya kujifakharisha kwa ilmu na Mwenyezi Mungu akamwambia kuna mtu anajua zaidi kuliko wewe, mfuate huko. Ataituka lituallimani mimma ulimta rushda, nimekujia unifundishe mimi katika elimu alizokuongoza nazo Mwenyezi Mungu. Akamwambia Hadir, anamwambia Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hutaweza kuwa na subra pamoja nami wewe, hutaweza kuwa na subra. Wa kaifa tasbir, na vipi utakuwa na subra? Wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra, juu ya mambo ambayo huyajui hakika yake, utakuwaje na subra Musa?
Wa kaifa tasbiru ala ma lam tu'id bihi khubra, utakuwaje na subra juu ya mambo huyajui hakika yake? Musa, utakosa subra pamoja nami. Nisikilize Musa akamwambia, ya Musa tena yasikilizeni Waislamu haya maneno waliyosema, halafu fananizeni na ulimwengu wa leo. Lau kwamba ulimwengu wa leo tungelikuwa tunaishi katika haya maneno aliyoyasema Khadhir tu, tungelipata amani, ulimwengu ungelikuwa na ustaarabu, ulimwengu ungelitulia, wala tusingelikuwa na mapigano ya kila siku. Sikiliza maneno yenyewe. Akamwambia, innali la ilman allamani Allah la ta'lamuhu anta wa anta ala ilmin allamakahu Allah la a'lamuhu ana. Sallu ala alhabib. Wewe Khidr anamwambia mimi nina elimu kanifunza nayo Mwenyezi Mungu, huijui wewe, wewe huijui elimu hiyo, na wewe una elimu Musa kakufunza nayo Mwenyezi Mungu, sijui mimi. Eti kweli ulimwengu wetu usingekuwa na ustaarabu tungeishi kama hivi wazazi wangu? Ungelitulia ulimwengu, wala tusingeliona mabishano, mapigano, malumbano, matukanano. Asbahu alana yatalawamuna an-nasu ba'dhuhum ba'd. Sasa hivi watu wamekuwa wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe, yatakarahuna yatabaghaduna ba'dhuhum ba'dha, wanachukiana kwa sababu tu eti elimu. Huwezi kutulia ukamwambia yule ana elimu sijui mie, na mimi nina elimu yule haijui. Kwa hiyo hizi ikhtilafu zetu za kuwa mimi najua jambo na yeye anajua jambo lake, ana mambo yake siyajui, nina mambo yangu siyajui, nataka akanifunze nisichokijua na yeye ajifunze kutoka kwangu asichokijua. Tungetulia. Tungetulia. Na ndio maana yule mwanachuoni mmoja hakukosea maneno yake aliyosema, la yazalu al-abidu aliman mahma kana fi talabihi wa idha dhanna annahu qad wajada al-ilma faqad badaa jahluhu. Hatoacha mtu kuwa mwanachuoni ikiwa bado mtu huyu anaona, ikiwa bado mtu huyu anaendelea kuitafuta ile elimu. Yani wewe hujaacha kuwa mwanachuoni ikiwa bado unaendelea kuitafuta elimu. Leo uko kwa huyu, kesho kwa yule, kesho kutwa kule kule, kesho kutwa kule kule, bado ile mizunguko yako ya kuitafuta ile elimu, wewe ni mwanachuoni. Lakini siku utakayokuja kukaa kitako ukasema sasa nishakuwa mwanachuoni, faqad badaa jahluk, umeanza upuuzi wako na ujinga wako na kutokujua mambo kwako. Hapo ile kitendo cha kuwa sasa ninaweza kufanya jambo, faqad badaa jahlu, umeshaanza upuuzi na ujinga wako hapo. Waliyadhu min dhalik, na tunajikinga Mwenyezi Mungu na hayo. Tuitafute elimu kutwa kucha, mchana usiku, elimu usisitishe kuitafuta kwake. Abi Khanifa an-Nu'man bin Thabit kana yatamanna an yakuna lahu darsa, alikuwa anatamani awe na darsa yake anayemiliki. Kila siku anakwenda katika darsa ya Waqi', Sha'bi mwalimu wake, kila siku anakwenda kule, basi akatamani naye ana darsa yake moja katika masiku. Basi siku hiyo yuko zake mlangoni akasema, al-yawma saabda'u darsi, leo nitaanzisha darsa yangu mwenyewe. Lakini akaona si adabu, nianzishe darsa yangu mwenyewe na mwalimu wangu mimi yuko pale kitako, si heshima, bora niende nikakae tu nikisikilize kwamba ad-darsu fi shamali ad-darsu muallim fi al-yamin, darsa yangu iko pembeni kushoto, darsa ya mwalimu iko kulia. Si kitendo kizuri, bora nikakae kitako nisikilize na mimi kutoka kwake. Siku ile ile fajaa alwafdu ila Sha'bi, ikaja barua kwa Sha'bi, akawaambia watu wake, ayuha talamidh, enyi wanafunzi wangu, laqad jaani alwafdu min ahli, imenijia mimi barua kutoka kwa ndugu zangu huko, wananiita, kuna mizozo, kuna migogano katika familia yangu, nataka kuenda mimi huko. Akamwelekea Abi Khanifa, ya Aba Khanifa an-Nu'man ibn Thabit, ijlis fi maq'adi hatta arji'a ilayhi, kaa kitako mpaka nirudi. Akapata kiti kile kwa amri ya mwalimu. Baada ya kupata kiti kile akafutu masala. Aliporudi sasa Sha'bi Akamwambia, ya Imam, ya Sha'bi, ewe Sha'bi, laqad fatautu 60 mas'ala, nimetoa fatwa mas'ala 60. Hebu niangalie. Akatizama masala 60 mwanachuoni yule Sha'bi akamwambia masala 40 umepatia, masala 20 umekosea. Akasema da, kumbe ninahitaji kukaa, huyu bwana ana hazina ya elimu. Innahu la hazinun ilmu, huyu bwana ni hazina ya elimu, bora nikae tu hapa niendelee kusoma. Akuchupa mpaka kutaka kujifakharisha kwamba sasa nimepata elimu, sasa mimi ndo mimi nina elimu. Abadan. Innali, hakika yangu mimi, la ilman min ilmi llah, nina elimu katika elimu za Mwenyezi Mungu. Allamanihi, amenifunza nayo mimi Mwenyezi Mungu. La ta'lamuhu anta Musa, hiyo wewe huijui. Wa anta ala ilmin, na wewe una elimu. Allamakahu Allah, amekufunza Mwenyezi Mungu. La a'lamuhu ana, mimi sijui elimu hiyo. Heshima ingelikuwepo duniani. Mi nasema hasa heshima ingelikuwepo lau angelisoma hizi aqwal za huyu bwana anaitwa Hadir. Kitabu cha Ibn Kathir ameeleza vizuri kabisa kwa ufasaha. Basi Musa akaambiwa na Hadir, twende, niko tayari. Kwa vile umesema satajiduni insha Allahu sabira, utakuwa na subra juu ya hili, hutoleta lawama wala hutokuja kuuliza uliza masala, twende. Wala a'si laka amra, anasema Musa, na wala sitoasi amri yako, niruhusu nichukue elimu kwako. Fa in ittaba'tani, ukinifuata, fala tasalni an shay'in, usiniulize kitu, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka nianze mimi kukwambia mambo yale, usiniulize. Sema fantalaqa yamshiyani hatta sahara albahri, wanatembea wakiwa wawili, Musa na Hadir wanatembea mpaka wakachomoza katika fukwe za bahari, wakawa wanapita katika zile fukwe za bahari. Famarrat safina, ikapita jahazi. Fakallamuhum an yahmiluhum, wakazungumza nao ili wabebwe wachukuliwe. Baada ya kuwa Hadhir anazungumza nao wale mabwana wenye jahazi, faarafu Hadir, wale mabwana wakajua, kumbe huyu ni Hadir, ni mwanachuoni huyu. Fahamaluhum bighairi naulin, wakapakiwa bila ya kutoleshwa chochote. Hamna nauli. Wanachuoni wa enzi hizo walikuwa kiheshimika. Ananilithia mwalimu wangu, anasema mimi ilikuwa mwalimu mmoja anatoka zake shamba anakuja kusomesha mjini, anatoka shamba anakuja kusomesha mjini. Shamba kule anachukua mkoba wake ukili anaweka katika bega lake hapa, akitoka tu gari inamsubiri pale, gari ya abiria, lakini yeye siti yake ile ya mbele, anakaa kitako mpaka anafika darajani. Mwalimu anasema natoka mimi naenda kupokea mkoba wake, naenda kuupeleka msikitini katika sehemu yake ya darasa, namwekea pembeni ili akija mkoba wake ushafika tayari, kwa sababu alikuwa akishuka gari awasalimie watu wote, maana watu wote ndio wanamjua pale, watu wote wamsalimie. Sasa nasema nachelewa mimi, bora mimi niwahi, yeye atakuja mwalimu. Kwa hiyo akifika mwalimu anasomesha darasa, anaondoka. Kuondoka kwake gari ishafika tayari, inampakia, inaenda zake bila ya kutoleshwa nauli. Tena gari tofauti, sio gari lile moja, gari tofauti. Wanachuoni wa zamani walipokuwa wakipewa heshima zao. Allahu akbar. Na Mtume alisisitiza katika hadithi, alaikum bimajalasati ulama, kaenini sana na wanachuoni, wastimai kalami alhukama, napendeni sana kusikiliza kauli za watu wenye hikma. Fa inna Allaha yuhyi qalbu almayit bi nuri alhikma kama yuhyi ardu almayit bima'i almatar, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahuisha moyo uliokufa kwa nuru ya hekima na elimu kama vile inavyohuika ardhi iliyokufa ya desert falat ya jangwa kwa maji ya mvua. Pendeni sana kukaa nao, msiwakimbie wanachuoni na watu wenye hikma, mtachota baadhi ya vitu vigeni katika elimu zao na hikma zao. Allahu akbar. Hadir kapanda bila nauli, wakaondoka zao. Musa anasema falamma rakiba, zama tulipopanda katika ile jahazi ile, lam yafja, yani haikupita punde, lam yafja walhadr qad qalaa lawhan min alwa'i safinati bilqudum, Haikupita hata sekunde, Khadhir kashatoboa zamani jahazi. Musa akamwelekea akamwambia, hamaluna bighairi naulin, wametupakia hawa bila ya nauli yoyote. Amatta safina, umeenda kuichomoa, umeenda kuitoboa hii jahazi, tayari ushaikusudia jahazi kuighariki, litughriqa ahlaha, ili waporomoshe watu wake. Ndio aya ikashuka, fantalaqa hatta idha rakiba safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an nukra. Imra. Naam. Yani ndo hanza tumepanda Khadhir, umekwenda kuitoboa jahazi, unataka kuwagharikisha watu wake, wametupakia bila ya nauli yoyote. Hivi wewe ushafanywa ihsani na bado unaenda kulipa fadhila za upotovu wa adabu? Khadhir akamwambia, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikusema kama hutokuwa na subra Musa, sikusema jambo hilo. Qala la tu'akhidhni bima nasit, Musa akamwambia usichukulie kwamba nimesahau, wala tulhiqni min amri usra, wala usilifae hili suala, usilifanye hili suala likawa zito, usinifanyie mambo hayo Khadhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakanat alula min Musa nisyana. Mtume anasema wakati anaihadithia hizi habari mbele ya masahaba zake, wakanat alula min Musa nisyana, ilikuwa kwa mara ya kwanza Musa anasahau. Mara ya kwanza kasahau hapa Musa, kama aliambiwa asiulize jambo lolote mpaka apewe habari yake. Subhanallah. Lakini Khadhir hakumwambia chingine chochote, kamwambia tu alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikusema kwamba hutokuwa na subra. Safari ikaendelea, lakini anasema fajaa usfur, wakaja ndege, fawaqaa ala harfi as-safina, wakaja wakakaa juu ya ubao wa lile jahazi. Fanaqara min albahri naqaratan, wale ndege wakachukua matone katika matone ya baharini pale, kanywa yule. Wajaa usfur fawaqaa ala harfi as-safina, amekuja ndege amekuja akakaa juu ya jahazi. Usfur ni mmoja, asafir ni ndege wengi. Kwa hiyo ndege yule kuja akakaa juu ya jahazi, fanaqara min albahri naqaratan, akachukua katika bahari tone moja tu, tone moja katika bahari kanywa. Khidri akamtizama Musa akamwambia, ya Musa, ilmi wa ilmuka wa ilmu Allah kamithli hadha an-nisfu min hadha al-usfur alladhi qatarahu min hadha al-bahri. Elimu yangu mimi na elimu yako wewe, ilmi wa ilmuka ila ilmi Allahi kamithli qatratu au kamithli nisfu qatratu almai alladhi tasilu min baina shafatay hadha usfur. Elimu yangu na elimu yako wewe mbele ya elimu ya Mwenyezi Mungu mfano wa nusu tone. Maana yule ndege kanywa tone, tone jingine limeanguka, linaanguka katika maji yale. Akasema ni mfano wa nusu tone juu ya elimu ya Mwenyezi Mungu. Maana elimu ya Mwenyezi Mungu ni bahari, elimu yetu mimi na wewe ni mfano wa ili tone tu linalotoka katika kinywa chake linaloteremka katika maji, ni dogo kabisa, na elimu ya Mwenyezi Mungu ni bahari. Sasa wewe utaogolea kule, mimi nitaogolea huku, huyu ataogolea, kila mtu aogolea anapopataka. Usilazimishe kwamba lazima lazima uogelee hapa, lazima lazima. Abadan, abadan, abadan. Mambo hayaendi hivyo. Na mambo ingekuwa yanakwenda hivyo, basi ulimwengu usingekuwa na heshima.
Lakini hebu weka stable, yule anafanya vile, huyu anafanya hivi, huyu kwa anafanya hivi huku. Kwa pamoja unakusanya, mwisho wa siku unajenga kitu kimoja. Natumai tunafahamiana na ninavyoelezea maneno yangu haya. Hivi ndivyo alivyomwambia, elimu yako na yangu mimi mbele ya elimu ya Allah si chochote, si lolote. Elimu ya Allah ni kubwa zaidi kuliko chengine. Wakaondoka. Anasema fantalaqa, sema fabainahuma yamshiyani, wakiwa wanatembea katika njia. Fakana alhadiru absara alghulam alladhi yal'abu ma'a ghilman. Wapo katika ile sehemu ya fuku ya bahari, wameshashuka tayari katika jahazi hapa, wanatembea mbele. Njiani yule Khadhir alikuwa kuna kijana anacheza mpira inavyosemekana, au anacheza cheza tu vitu vingine vingine, lakini alikuwa akimtizama sana huyu kijana. Khadhir anamwangalia Musa na yeye anamwangalia Khadhir. Mwisho Khadhir akamwendea, anasema fa akhadhahu biyadihi birasihi, akakichukua kichwa chake, yani akachukua Khadhir mkono wake akamkamata kichwa. Fa aqtala'ahu biyadihi faqatalahu, akamenya kile kichwa, kakikata kile kichwa Khadhir. Mwingine anasema akachukua kisu chake akamkata kichwa chake yule kijana akafa pale pale. Allah. Ikashuka aya, fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman fakatalahu qala aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Khadhir, hili ndo la ajabu zaidi ya yote. Kule mwanzo ulitoboa jahazi, hapo umeamua sasa kuchukua hatua kuua kabisa. Umeishiwa Khadhir. Una nini Khadhir wewe cha mno cha kunieleza mimi? Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikikwambia Musa kwamba hutokuwa na subra juu yangu? Lakini akatalta nafsan zakia, umeua nafsi iliyokuwa tukufu, takasifu nafsi, bighairi nafsi, tena wala si kama kaua au vipi, bighairi nafsi. Mimi hicho ndio kinachonistajabisha. Akamwambia, nilikwambia hutakuwa na subra, lakini Musa, in sa'altuka an shay'in ba'daha, nikikuuliza chengine chochote baada yake sasa, fala tusahibni, usiandamane tena na mimi. Qad balaghta min ladunni udhra, tayari umepata kutoka kwangu nyudhuru mbalimbali. Inasemwa hii hapa, hii ya pili, hii ya mwanzo ilikuwa kasahau Musa, lakini hii ya pili ilikuwa ashart, yani kama anashurutisha, aka mbona unafanya hivi? Ashart kwa Musa ilikuwa nimesoma kama ni sharti. Inasemwa fantalaqa, wakaendelea na safari. Hatta idha ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha faabau an yudayifuhuma, mpaka wakafika katika mji fulani, wameingia katika ule mji kuingia wakapata nyumba fulani, wakaenda katika ile nyumba wakawaomba chakula, tunaomba chakula kwa siku ya leo. Wale mabwana wakasema hamna kula humu. Faabau an yudayifuhuma, wakakataa kulishwa, wakakataa kuwalisha na kuwakaribisha. Lakini Khadhir akizunguka nyuma, fawajada jidaran yuridu an yanqadha, akaupata ukuta unataka kuanguka, umelala hivi, shapasuka pasuka, sasa unataka kuanguka ule ukuta. Faaqamahu, akauegesha sawa ukuta ule usimame vizuri vile vile. Musa baada ya kitendo kile akamwambia Khadhir, law shita latakhadhta alayhi ajra, ukipenda nenda kachukue ujira. Ataitahuma, tumewajia wao, thumma naf'alu alhusn, kisha tumefanya wema, walam yudayifuna, wala hawakutulisha. Law shita latakhadhta alayhi ajra, nenda kachukue ujira wako pale. Akamwambia Musa, hadha firaqu baini wa bainak, huu ndio mwisho wetu sasa mimi na wewe, huu ndio mwisho wetu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wadidna anna Musa law kana sabran yaqussa alaina min khabarihima. Mtume anasema lau kwamba yani wadidna, yani tumepoteza, lau kwamba Musa angelikuwa ana subra tungeendelea kujua mambo mengine zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, lakini Musa akakosa subra, akakosa subra. Allahu akbar. Akamwambia hadha firaqu baini wa bainaka, hapa ndipo tutakapotengana baina yako wewe na baina yangu mimi. Saunabbiuka bitawili ma lam tasti alayhi sabra, nitakupa tafsiri ya yale ambayo ulishindwa kwayo kusubiri. Amma safina, ama ile jahazi, fakanat limasakin, ilikuwa ni ya watu maskini, yamaluna fil bahri, wanafanya shughuli zao baharini. Wao walikuwa ni sayadun, yani wavuvi, wanavusha watu kutoka katika dhafi ula ila thania, kutoka katika dhafi moja, ukingo mmoja kwenda ukingo mwingine. Yamaluna fil bahri. Fa aradtu an aibaha, nikataka kuitia aibu ile jahazi maksudi. Kwa sababu gani? Wakana waraahum malikun yaakhudhu kulla safinatin ghasba, kwa sababu mbele kulikuwa kuna mfalme ambaye anazichukua kila safina, kila jahazi kwa jeuri. Kila kiona jahazi nzuri nzuri, washushe watu wake, kama watapiga mbizi warudi huko walipotokea, au watakwenda safari, lakini jahazi inabakia papa. Ndio alikuwa mfalme huyo, na kweli walipopita walimkuta mfalme huyo, na jahazi tele walizikuta. Ukisoma katika akwali utazikuta hizi habari ninazozisema. Wakana waraahu malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, mbele kulikuwa kuna mfalme anachukua kila safina iliyokuwa nzuri, na ilipofika safina yake, maana ile jahazi ilipofika ilitizamwa ikaonekana ina kasoro, imetobolewa. Yule mfalme akasema iache iende hiyo. Baada ya kufika akamwambia, lau kwamba tungelichukua, angelichukua hii kwa lau kwamba tungeliacha vile vile nzima nzuri, angelichukua bighasba, yani kwa jeuri. Wa amma alghulam, ama yule kijana, fakana abawahu mu'minain, wazazi wake wawili walikuwa ni wazazi wazuri wazuri. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, nikaogopea, tukaogopea an yurhiqahuma, wasije wakapelekwa wazazi wake wawili tughyana, katika uasi wa kufra na ukafiri, kwa sababu ya mtoto wao. Na hapa Uislamu kuna mafunzo fulani tunayapata. Si kila mtoto katika nyumba yako uliyemzaa mwenyewe ukazani ni mtoto wako. Si kila mtoto ukadhani ni mtoto wako. Mwangalie Nabii Nuhu. Ya Rabbi, uliniambia utaniokoa mimi na watu wangu, kwa nini mtoto wangu hukumuokoa yule? Mwenyezi Mungu akamwambia, innahu laysa min ahlik innahu amalu su, yule si katika watu wako, yale ni matendo maovu. Sasa tujue sisi Waislamu ndani ya majumba zetu kuna watoto fulani wanafanya vitendo viovu, basi jua ya kwamba huyo si katika watoto wako, ikiwa wewe unafanya matendo mazuri. Kwa mnasaba wa Nabii Musa, Nabii Nuhu alivyoambiwa na Allah, yule si katika watoto wako, innahu min amali su, yule ni katika matendo maovu. Kuna bwana mmoja, mzee mmoja alikuwa akikaa kitako akifikiri, alafu akiinua uso anasema, wallahi inna baniya kullahum kalkilabi abarrahum kathru sibabi, watoto wangu wote kama mbwa, mwema wao ana mvua ya matusi. Ndio mwema huyo. Watoto wote kama mbwa hawa, yani mwema mzuri katika basi matusi kakithirisha kabisa. Sasa sikwambia hao waliokuwa waovu wao. Allah akbar. Lakini mwanachuoni akatoa jawabu akasema, la talumu abnaakum, msiwalaumu watoto zenu, msiwalaumu watoto zenu, fa innahum wulidu ghaira zamanikum, kwa sababu watoto wenu wamezaliwa sio nyakati zenu, zile nyakati zenu za unaweka afro hair, minywele hiyo, enzi hizo unavaa puru, unatembea nalo mtaani, Na kama utatengeneza nguo basi puru wake unakuja chini kule, sijui inaitwa puru la amita, sasa tunaita hivyo vijana. Sasa hivi anataka kushona nguo imejibana kabisa na mwili wake, anataka kuweka huku kiduku kimenyooka katika Anyoshe pini sijui herini katika sikio. Ndio vijana sasa hivi tulivyo kabisa. Sasa wao walizaliwa sio nyakati zenu. Kwa hiyo zile nyakati zenu zilizopita mnaona ajabu nyakati hizi sasa hivi. Fa innahum wulidu ghairu zamanikum, wamezaliwa sio nyakati zenu, msiwalaumu, lakini wajengwe, watengenezwe. Katika nyumba unaweza ukakuta watoto wote wazuri, masha Allah, wote wazuri, na utakuta katika nyumba nyingine watoto wote vifutundu, mpaka ukasema mimi nina vijana na vijini katika nyumba, wanavyokupeleka zile mbio. Na unakuta katika nyumba nusu wazuri nusu wabaya. Sasa kile unachokiona kibaya si katika matendo mazuri, matendo yako mazuri si katika matendo yako, bali ni katika matendo yako mabaya. Ndio Nuhu aliambiwa hivyo, sio katika watu wako yule, yale ni matendo mabaya. Sasa huyu mtoto aliyeuliwa na Khadhir, baba yake na mama yake walikuwa ni watu wacha Mungu, kana abawahu mu'minain, watoto wake walikuwa ni wazuri. Fakhashina, wazazi wake walikuwa wazuri. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tukaogopa wasije wakatumbukizwa wazazi wake wawili huyu kijana ni kwa sababu ya mtoto wao katika uasi na ukafiri. Asikupeleke sana mtoto wako aliyekuwa mkorofi kiasi ya kwamba ukatamani uwe kafiri au uasi kwa sababu yake yeye. Hapana, elewa ya kwamba huyu, naam, fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Na tulichokitaka sisi abadilishiwe, wabadilishiwe wazazi wake wawili, rabbuhuma khaira, aliye bora minhu kuliko yeye, zakatan, alafu awe katakasika, tughyan, zakatan wa aqraba ruhma, awe ni mkaribu wao yule mtoto na mwenye kuhurumia wazazi wake wawili. Ndivyo tulivyokuwa tunataka yule wazazi wake wawili, yule kijana wapate mtoto mwingine mpya asiyekuwa yule. Ndio maana nikamuondoa mimi katika ardhi, angekuja kuwatimbua wazazi wake duniani. Wa amma aljidaru, na ama ule ukuta, ukuta ule ulikuwa ni watoto wawili. Fakana lighulamaini yatimaini fil madina, watoto wawili ndio wamiliki wa ule ukuta, walikuwa wanaishi pale katika ule mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ukuta ule uliokuwa umeinama kulikuwa kuna hazina. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mzuri. Fa arada rabbuka, akataka Mola wako, an yablugha ashuddahuma, wafike wale vijana katika ubaleghe. Wayastakhrija kanzahuma, kisha waitoe hazina yao katika ule ukuta uliojengwa, waitoe. Kuna mzee mmoja nilipata taarifa, alipokuwa yupo katika sakratul mauti, akasikia watoto wake wanagombana, hii nyumba nitakaa mimi, nyewe wengine yote mtatoka humu ndani. Wote wanatoka, hii nyumba nitakaa mimi. Mzee hata hajatoka roho vizuri, watoto wanagombana. Kwa kuamini mtoto wa kwanza nitakaa mimi, na mtoto anapendwa zaidi na baba anasema mimi baba ndio alikuwa akinipenda zaidi kuliko ni nyinyi, nitakaa mimi nyumba hii, mtatafuta nyinyi nje huko. Mzee akawaita wale watoto wake akamwambia, wanangu, najua mnagombaniana nyumba, lakini jambo moja tu, chini ya hii nyumba kuna fedha nyingi zitakazokutosheni nyinyi nyote. Kwa hiyo ivunjeni mchukue pesa. Watoto wale baada mzee kuzikwa tu wakaivunja nyumba yote, wakapekua wakapekua wakapekua. Alikuwa anajua siri ni mama yao. Mama yao akamwambia, baba yenu alijua kwamba mtapigana, mtatoana damu, mtauana. Kwa hiyo sasa kazi kibarua kipya, changishaneni muijenge tena nyumba. Hikma ya mzazi, yani mpaka yupo katika sakratul maut anatumia hikma kwa watoto wake. Sasa wastakhrija kanzahuma, waitoe hazina yao ile. Ule ukuta ukianguka hazina itapotea, kwa lazima tuweke ukuta sawa, alafu watapokuja kwa wakubwa baada ya kumeeshwa na Mola wao watachukua hazina yao. Rahmatun min rabbik, ni rehma kutoka kwa Mola wako. Wama fa'altuhu an amri Musa, yote hayo unayoyaona sikuyafanya kwa mambo yangu tu mwenyewe, kwa matako yangu tu mwenyewe.
Dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra, hiyo ndio tafsiri ya yale ulioshindwa kwayo kusubiri. Habari hii ya qasas ya Qur'ani tunajifunza vitu vitatu vikubwa, na ndio tunavyotaka tuondoke navyo hapa. Kwanza, la tatafakhar bil ilm, hebu usijifakharishe eti kwa elimu, mimi na elimu kuliko wale, mimi ndio bora kuliko yule. Usijifakharishe kwa elimu yako ukawadharau wengine, au kwa mali zako ukawaona wengine ni duni. Abadan. Na subra na hikma, elimu, hekima, subra, vitu vitatu hivi atakapovikusanya mtu mmoja ana mazuri yote duniani. Musa akakosa subra, angelisubiri tungejua mambo mengi kama Mtume anavyosema. Musa alihitaji elimu ya ziada, asijifakharishe kwa elimu kwamba wafauka kula dhi ilmin alim, kila akijiona yeye anajua kuna mjuzi mwingine zaidi. Musa apate hekima ya mambo kutokea kwa watu, kwa sababu Musa alikuwa na elimu sana kuliko ndugu yake Harun. Harun alipendwa sana kwa sababu Harun alikuwa na hikma ya uzungumzaji na mazungumzo mazuri kuliko nani Musa. Musa alikuwa maneno yake kama anavunja vile, kwa hiyo watu wanamuogopa ogopa sana Musa kuliko ni Harun. Harun alikuwa ni mpenzi wa watu kwa sababu alikuwa ni mpangaji mzuri, ana selection of words tofauti na Musa. Kwa hiyo na hikma asome kutoka kwa Khadhir. Na sisi leo tusome elimu, tusijifakharishe nazo. Subra tuwe nayo, hikma iishi na sisi. Hebu kesho kutwa Ijumaa mosi inayofuata kwa idhni ya maimam biidhnillahi taala, tuje kumsoma mtu ambaye kwa elimu yake alijifakharisha, halafu Mwenyezi Mungu akamwangamiza elimu yake na mali yake. Ni nani huyo? Katika Suratul Qasasi itakuwa ni Qasasul Quran. Tuje tena, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Huyu mtu anaitwa Qarun na alikuwa ni katika watu wa Musa, na hiyo ndio itakokuja kuwa maudhui ya wiki inayofuata biidhnillahi taala. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami' hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la hajatan min hawaij ad-dunya wa adhab al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ashkurukum jami'a, na washukuru nyote Waislamu. Wa aqimis salat.